Zilikuwa tambo nyingi kuelekea fainali na ulisema kwamba Simba itachukua back to back mpaka Rais Magufuli atoke.
Sio Magufuli atoke mpaka miaka 10 ijayo.
Miaka 10 ijayo. Yale maneno upande wa pili wameyapokea vipi?
Mimi siwezi kuangalia upande wa pili wanapokeaje maneno ninayosema mimi. Upande wa pili wanahusikaje na maneno yangu? Maneno yangu naambia wana Simba, siwaambii upande wa pili. Mimi nazungumza na wana Simba milioni 38 waliopo nchi hii. Kati ya Watanzania milioni 56, sisi tuko milioni 38. Sizungumzi mimi na anihusu. Mimi bingwa, nimeshinda ubingwa wa ligi, nimeshinda FA, nimeshinda ngao jamii. Huyo unasema mzungumzie nimempiga 4, anemfuatia nimepiga. Huyu wa leo nimepiga. Sasa unasema namzungumzia nani? Mimi kwenye nchi hii sinacheza tu kwa sababu ndio utaratibu. Kama kwa utaratibu mimi sitaki kucheza mpira wa nchi, nitakuwa nikacheze huko na wenzangu wakubwa wenzangu. Lakini kwa sababu hii ni nchi yetu, lazima tucheze. Kwa hiyo sina namna. Lakini ningesinge hamna utaratibu. Tutawezekana vipi? Wewe ukipeleka kiwanja kibovu sie tumo, kizuri sie tumo. We are Simba and we are champions.
Haji, kitu gani kinakufanya uwe na kiburi cha kusema mtachukua
Sio kiburi, tumewekeza hela, sijawekeza maneno na porojo. Tumeweka hela kwenye mpira, mpira una uwekezaji shehe. Mpira una maneno, sina usajili wachezaji kweli, simaliona ile chama. Kila msimu, kila tuzo utakayotolewa utashinda yeye, utamnyimaje wewe? Ah, wewe niambie miguu ile ya Chama unaweza kumnyima, unampa nani? Yikpe. Yikpe, nakuuliza swali, Yikpe. Mwaka jana walisajili wachezaji 24. Tukawapa 4. Mwaka huu hii ndio kwanza siku ya pili ya usajili wa wachezaji 7. 10 nakwambieni, wasipojifunza 10 napiga. 10 navunja rekodi 10. Msimu ujao. Mpaka sasa hivi usajili mwaka jana wewe ushasikia hivi unadhani sisi hatuna wachezaji wa kusajili?
Lakini wanamwambia
Wewe ndio tulivyotulia. Usajili haufanywi kwa papara. Usajili unafanywa kwa maelekezo ya wataalamu, wanatoa ushauri. Wewe kila kwa siku moja unasajili wachezaji 4. Kocha una hapo, usajili mchezaji 4. Nani aliwahi kukwambia? Uliwahi kumsikia kiongozi gani wa Simba? Kwa nataka ukisema usema Haji nimekusikia au fulani. Nani aliwahi anaelezwa na nani? Na nani? Simba inatafuta ubingwa wa Afrika.
Haji
Haitafuti ligi ya Tanzania brother.
Haji umesema kwamba msimu ujao watakula 10. Wao wamemsajili Mwamnyeto, wamesema kwamba ukuta
10. Kwani Mwamnyeto wakati tunawafunga 8 nani alikuwa center for Coast? Sio wewe Mwamnyeto. Au sio wewe? Kaka, au umesahau? Mwamnyeto sio kwa center for wakati tunapiga 8.
Haji Manara, unazungumziaje historia hapa kwenye ligi kuu leo mmechukua kombe na Namungo na pia kwenye FA pia mmechukua na Namungo. Hii unaizungumziaje?
Haji. Basi ndio hivyo, ndio tumeshachukua Namungo wenzetu, waziri mkuu. Tunajua naye mwana Simba leo tumempa heshima, tungeweza kufunga hata 6, lakini timu ya waziri mkuu wa nchi hatuwezi kukubali, hatuwezi, mimi siwezi kukubali na wachezaji hawezi kukubali. Kwa hiyo tumecheza kwa heshima ya mpira. Unaona kuna wakati tunajikosesha magoli, heshima, heshima ya soka, heshima ya waziri mkuu wa nchi.
Hatimaye Simba imerejea tena kile ilichokifanya msimu wa 2016 na 17 mara baada ya kushinda mabao 2-1 mbele ya Mbao Football Club iliyokuwa imepanda ligi kuu msimu huo. Kama kumbukumbu zangu zinanituma vizuri, na sasa hivi imeshuka daraja. Hii ni moja ya taarifa ambazo pia sio nzuri sana, lakini Simba imevuna tena ushindi wa namna hiyo hiyo kwa Namungo Football Club kwa kiasi kikubwa, ambayo pia msimu wake wa kwanza kushiriki ligi kuu na kutinga hadi fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Isije ikatokea tena hii kwa Namungo. Katika mchezo huo pia uliopigwa uwanja wa Nelson Mandela pale Sumbawanga, Simba ndio ilikuwa ya kwanza kufumania nyavu za wapinzani mara baada ya bao la Luis Jose Miquissone dakika 28, huku pia bao la pili likifungwa na John Raphael Bocco dakika 39. Mabao hayo pia yaliwekwa ama iliweza kuiweka Simba kifua mbele dakika hadi dakika ya 56 Edward Manyama alipofungia bao Namungo na kuwarejesha mchezoni. Tangu michuano hiyo pia irejeshwe tena msimu wa mwaka 2015-16 kwa Young Africans kuchukua ubingwa mara baada ya kuichapa Azam mabao 3-1 iliyofungwa na Amissi Tambwe kipindi hicho, ambaye alitupia mawili kambani pamoja na Deus Kaseke, huku goli la Azam likifungwa na Didier Kavumbagu. Kama kumbukumbu Zinanirudisha nyuma vizuri. Msimu uliofuata pia Simba ilichapa Mbao Football Club kwa mabao 2-1 mchezo uliopigwa uwanja wa Jamhuri Dodoma. Msimu wa mwaka 2017 na 18 Mtibwa ikaichapa Singida United mabao 3-2 katika mchezo uliofanyika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta Arusha, ambako msimu uliopita Azam nayo ilikalinyakua kombe hilo mara baada ya ushindi wa bao 1-0 mbele ya Lipuli Football Club katika fainali iliyofanyika Lindi kwenye uwanja wa Ilulu. Miquissone Luis Jose alichaguliwa kuwa mchezaji bora na wa mchezo wa fainali na kunyakua ama kujinyakulia pia 500,000. Luis Jose Miquissone anafanikiwa kuwa mchezaji bora wa mchezo wa fainali ikiwa ni mara baada ya kiwango kikubwa alichofanikiwa kuweza kukionyesha katika mchezo huo, lakini pia alipambana sana pamoja na goli alilolifunga, lakini pia ndiye alitoa assist ya ile aliyofunga John Raphael Bocco. Lakini mchezo wa pili zilikutana Januari 29 mwaka huu, Simba kuibuka na ushindi wa bao 3-2 uwanja wa Mkapa Stadium. Lakini katika mchezo wa marudiano Julai 8 mwaka huu pia zikitoka suluhu, wachezaji walioanza upande wa Simba langoni alikaa Aishi Salum Manula, huku safu ya ulinzi akiwa Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Zimbwe Junior, Kennedy Juma Wilson, Pascal Serge Wawa. Viungo wameanza Jonas Gerard Mkude, Luis Jose Miquissone, Gerson Fraga Vieira, na safu ya ushambuliaji akianza John Raphael Bocco, Francis Nyambura Kahata pamoja na Clatous Chama kwa kiasi kikubwa walikuwa wanacheza nyuma yake, lakini baadaye pia Kahata alitoka na kuingia Hassan Dilunga. Kwa upande wa Namungo alianza Nurdin Barola, mabeki wakianza Rogers Gabriel, Edward Manyama, Steven Duha, Carlos Potas na Hamis Alfan, lakini Hashim Manyanya, Frank Mkumbo, Daniel Joram, Bigirimana Blaise, Lucas Kikoti pamoja na Abeid Athuman ndiye ambaye walifanikiwa kuweza kuwa sehemu ya wachezaji walioanza. Simba hawakuwa na mabadiliko makubwa kwenye pambano hilo, ukiachana na ile badiliko ambalo lilifanyika kwa lazima dakika 25 kutoka nje kwa mchezaji alitoka Francis Nyambura Kahata kaingia Hassan Dilunga HD kutokana na jeraha alikuwa amelipata, ilikuwa ni kuonekana kama amebanwa na msuli hivi, na ni moja ya vitu ambavyo nadhani vilisababisha yeye kuweza kutoka katika dakika zile za awali kabisa, lakini mipango ya mwalimu ilikuwa kwake, na licha ya hivyo ni kwamba kuingia kwa Dilunga hakukuathiri mchezo, kuliendelea kusababisha Simba kuendelea kuwa salama, na mwisho wa siku ni kwamba Simba ndio mabingwa wa FA ama kombe la Azam Sports Federation Cup ambalo amefanikiwa kuweza kulitoa, huku Clatous Chama nyota kikosi cha Simba amekabidhiwa pia tuzo ya mchezaji bora mashindano ya kombe la shirikisho la Azam. Simba imetoa pia taji hilo mbele ya Namungo Football Club kwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 kwenye mchezo wa kibabe uliochezwa uwanja wa Nelson Mandela Sumbawanga. Mabao ya Simba yalifungwa na Luis Jose Miquissone kama alivyokujuza John Raphael Bocco, la Namungo likifungwa na Edward Manyama. Chama ndani ya Simba ni kinara kutupia pia mabao akiwa nayo 8 na pasi 3 za mabao. Chama amesema furaha kubwa kati ya hili pia kwa kuwa ilikuwa ni kazi ngumu sana, akiwa amefanikisha kuweza kuwa rahisi ni utimu ama timu yao ndio imeweza kufanikisha hili ambalo amefanikiwa kuweza kulipata mbele ya wapinzani wao ambao kwa kiasi kikubwa ilikuwa ni moja kati ya pambano lililokuwa na ushindani. Hawakuwa wepesi pia Namungo, na hili moja kati ya vitu ambavyo vimesababisha pambano hili kuwa la kiwango cha hali ya juu kwenye pambano hilo ama fainali hiyo ambayo imechezwa imekuwa na hadhi ama imedhibitisha kuweza kuwa na hadhi kubwa ama hadhi hiyo hiyo iliyokuwa na stahili ya hadhi ya fainali kwa kiasi kikubwa ambayo imeweza kudhihirishwa na wachezaji wote. Mchezaji bora wa mchezo kama alivyokujuza ni Luis Jose Miquissone. Kongole pia kwao kwa kiasi kikubwa kwa kile ambacho amefanikiwa kuweza kukifanya. Hongera pia kwa Namungo, msimu wao wa kwanza kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia fainali yao ya kwanza ikifananishwa historia yao pamoja na Namungo. Wanatakiwa kukaza sana wasifuate historia ya Namungo ambayo wametolewa ama wameondoka Mbao. Kwa kiasi kikubwa ndicho ambacho kimekuwa sio kizuri sana cha kukizungumza, lakini ukweli ni kwamba wamepambana na mapambano aliyoyaonesha yamekuwa ya kiwango cha hali ya juu. Mfungaji bora wa mashindano anatokea katika klabu ya Panama Football Club, Omar Yasin, ambaye amefanikiwa kuweza kufanikiwa ama amefanikiwa kuweza kuitoa tuzo hiyo ambayo amepewa kama Golden Boot kwa upande wa mashindano haya, ambao huku hakuna kile kiatu cha dhahabu, huku ni tuzo tu fulani ya tofauti ya mashindano haya ya Azam Sports Federation Cup. Mashindano mazuri, mashindano ambayo yanaonekana yana maandalizi licha ya kwamba kwa kweli viwanja haviridhishi kabisa.
Kutokana na ubovu uliopo, lakini pia mambo kadhaa kadhaa ambayo nadhani akifanyia marekebisho naweza tukawa na mashindano mazuri katika miaka ya mbeleni zaidi. Hongera pia kwa waandaaji na mengine mbalimbali yaliyofanyika, yalikuwa ya kiwango cha hali ya juu na yote ambayo yameendelea kuchukua nafasi.
No, I think there's just hard work and the unity in the team, also being focused and knowing our objectives. Otherwise, apart from that, also prayers have been a secret. You ought to pray before you even start working hard.
Did you get any information? Rumor that there is some fans from Zambia that came to watch you. Is it true?
Yeah, I've been receiving phone calls about some fans who wanted to come. I'm not so sure if they are here, but if they are here, it's a big honor. I would love to thank you for that gesture. Zambia is a little bit far. For them to come and watch me, it's a great honor. So I really appreciate for that. I hope they are here, and I hope to meet them if at all they are planning to come to Dar es Salaam.